Katika ripoti ya Amnesty International ya mwaka 1994 ya Tanzania, chapisho la Januari mosi 1994, miongoni mwa mengi, ripoti hiyo iligusia suala la Zanzibar kujiunga na Organization of Islamic Conference ambayo kwa nukuu iliandikwa hivi: Mnamo mwezi wa Septemba, baada ya miezi kadhaa ya mijadala kuanzishwa kwa serikali ya Tanganyika sawa na ile ya Zanzibar, serikali ya muungano chini ya uongozi wa Rais Ali Hassan Mwinyi ilitangaza kwamba ingependekeza marekebisho ya katiba ya mwaka 1964 kati ya Zanzibar na bara. Suala hili lilitokea baada ya kubainika mwezi wa Januari kwamba Zanzibar ilijiunga kwa siri na shirika la mkutano wa Kiislamu OIC mwezi wa Disemba 1992, na ilipofika mwezi wa Agosti Zanzibar ilijitoa kutoka OIC katika jitihada za kupunguza mgogoro wa kikatiba. Mwisho wa kunukuu. Baadaye Zanzibar iliomba kujiunga na Jumuiya ya Ushirikiano wa Nchi za Kiislamu yani OIC mnamo 1994 na OIC ilikubali ombi la Zanzibar kuwa mwanachama wa jumuiya hiyo mwaka huo. OIC ni shirika la kimataifa linalojumuisha nchi wanachama wa Kiislamu na linajishughulisha na masuala ya kiuchumi, kisiasa na kijamii yanayohusiana na Uislamu. Ilianzishwa mnamo tarehe 25 Septemba 1969 katika mkutano uliofanyika mjini Rabat, Morocco. Lengo kuu la kuanzishwa kwa OIC ilikuwa ni kuwakilisha maslahi ya ulimwengu wa Kiislamu na kushughulikia masuala yanayohusiana na Uislamu ulimwenguni kote. Baadhi ya malengo na majukumu muhimu ya jumuiya hii ya OIC ni pamoja na kukuza ushirikiano kati ya nchi wanachama, kutetea haki za Waislamu duniani, kusuluhisha migogoro na kuendeleza maendeleo ya kiuchumi na kijamii ya Waislamu. Kuhusu Zanzibar kujiunga na OIC, ombi la Zanzibar kuwa mwanachama wa OIC lilitokea mnamo 1994. Ombi hili lilikubaliwa na nchi wanachama wa OIC na Zanzibar ikawa mwanachama wa jumuiya hiyo. Wakati wa uamuzi wa Zanzibar kujiunga na OIC kulikuwa na mashauriano na majadiliano kati ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yani Tanganyika na Zanzibar, ambapo barua mbalimbali za mahojiano na majadiliano kuhusu suala hili zikihusisha mawaziri, wanasheria na viongozi wengine wa kitaifa kwenye nyanja husika, lakini pia OIC wenyewe ziliandikwa. Uamuzi huo ulipitishwa kwa makubaliano na kuzingatia heshima ya uhuru wa Zanzibar katika masuala ya Kiislamu. Hata hivyo, kulikuwa na majadiliano na mapingamizi fulani ikiwemo kesi ya Mwalimu Paul John Mhozya dhidi ya mwanasheria mkuu wa serikali iliyotolewa hukumu mnamo Julai 27, 1995 na Jaji Samatta JK na kuwekwa kwenye kumbukumbu mwaka 1996. Hata hivyo, Zanzibar bado ilijiunga na OIC bila kusababisha mabadiliko makubwa katika hali ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar na inaendelea kuwa sehemu ya Tanzania kama ilivyokuwa kabla ya kujiunga na OIC. Baada ya kuangazia historia hiyo fupi, turejee kwenye kesi yetu, kesi ya Mwalimu Paul John Mhozya dhidi ya mwanasheria mkuu wa serikali iliyotolewa hukumu mnamo Julai 27, 1995 na Jaji Samatta JK na kuwekwa kwenye kumbukumbu mwaka 1996. Material fact katika kesi hii yalikuwa haya. Mlalamikaji alipeleka shauri lake mahakamani akidai uvunjwaji wa katiba ya Tanzania unaohusiana na uanachama wa Zanzibar katika shirika la mkutano wa nchi za Kiislamu ama kwa kimombo The Organization of Islamic Conference, yani OIC. Mlalamikaji alidai Rais Ali Hassan Mwinyi Ndiye anayewajibika kwa uvunjwaji huo wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa utambulisho, mlalamikaji Mwalimu John Paul Mhozya alikuwa ni mwalimu kiujuzi aliyekuwa anafundisha Kibasila Secondary School na alikuwa na stashahada ya uzamili ama masters katika somo la fizikia. Katika kesi hii issues raised zilikuwa hizi: Moja, iwapo Zanzibar ilijiunga na OIC. Mbili, ikiwa Zanzibar ilijiunga na OIC, je, hatua hii ilikiuka katiba ya Tanzania? Tatu, jukumu la Rais Ali Hassan Mwinyi katika uwanachama wa Zanzibar katika OIC. Na nne, iwapo Rais Ali Hassan Mwinyi alikubaliana na hatua ya Zanzibar na kama ilisababisha uvunjwaji wa katiba. Tano, iwapo Rais Ali Hassan Mwinyi hakuchukua hatua za marekebisho baada ya Zanzibar kujiunga na OIC. Na sita, ikiwa rais alikiuka katiba kama ilivyodaiwa, je, ukiukaji huo unamfanya asifae kuendelea kushika ofisi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Hoja za pande zote mbili kwenye kesi hii zilikuwa hizi. Mlalamikaji alitoa ushahidi kwamba Zanzibar ilijiunga na OIC kwa kurejea taarifa za vyombo vya habari na barua. Mlalamikaji alileta barua tatu bila pingamizi lolote kutoka kwa Bwana Midunda ambaye alikuwa ni wakili upande wa walalamikiwa. Barua moja kutoka kwa mwanasheria mkuu wa serikali wa wakati huo kwenda kwa waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa. Barua ya pili ni barua kutoka kwa waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa kurudi kwa mwanasheria mkuu wa serikali kujibu barua ya kwanza, na ya tatu ilikuwa ni barua kutoka kwa mwanasheria mkuu wa serikali kwenda kwa waziri mkuu na makamu wa rais wa kwanza wa Zanzibar. Upande wa pili, mshtakiwa anayewakilishwa na Bwana Mwidunda alidai kwamba mlalamikaji hakuwasilisha ushahidi wa kutosha kuthibitisha uwanachama wa Zanzibar kutoka OIC. Mlalamikaji alisisitiza kwamba mshtakiwa ana kesi ya kujibu kwa sababu wanachama wa Zanzibar katika OIC ilikuwa ni ukweli ambao ulikuwa unafahamika na watu wengi. Mshtakiwa alidai kwamba ushahidi uliotolewa ulikuwa wa kubahatisha na usiothibitika, hususan kuhusu jukumu la Rais Mwinyi. Baada ya hapo, mahakama iliamua upande wa mshtakiwa, ikihitimisha kwamba mlalamikaji hakuwasilisha ushahidi wa kutosha kuunda kesi. Mahakama ilitoa sababu kadhaa katika uamuzi wake. Imani ya kawaida ama kufahamika kuhusu wanachama wa Zanzibar katika OIC haitoshi kuwa ushahidi unaokubalika. Hapa wakimaanisha kwamba kujulikana kwa jambo hili na watu wengi halimalizi mzigo wa kutoa ushahidi kwenye suala husika ama the onus probandi ambayo inakuwa rested kwa mtu anayepeleka kesi. Mahakama pia ilisisitiza kuwa barua zilizowasilishwa na mlalamikaji hazikuthibitisha kwamba Zanzibar ilijiunga na OIC, bali zilionyesha juhudi za serikali kutambua ikiwa Zanzibar kujiunga na OIC ingekuwa sawa kikatiba ama la. Hata hivyo, mahakama pia ilidai kuwa ushahidi wa mlalamikaji kuhusu jukumu la rais ulichukuliwa kuwa wa kubahatisha na msingi wa ripoti za watu wengine, na hivyo ushahidi huo haukukubalika kisheria.
Kutokana na kutokuwepo kwa ushahidi wa kutosha, mahakama ilikataa kesi ya mlalamikaji pamoja na gharama zote, ikithibitisha hoja ya hakuna kesi ya kujibu ama no case to answer iliyowasilishwa na wakili wa mshtakiwa. Mahakama ilisisitiza kwamba ili kuanzisha kesi lazima kuwepo na ushahidi wa kutosha unaokubalika ambao mlalamikaji hakuutoa katika kesi hii. Na hiyo ndiyo kesi ya Mwalimu Paul John Mhozya dhidi ya Attorney General ya mwaka 1995.